Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 76 Bernard Mnyilenda kwa kosa la kufoji kitabu cha risiti na kukitumia kupokea malipo ya ada shilingi milioni 97 katika shule ya Southern Highland pamoja na wizi wa shilingi milioni 18.7 na atatakiwa kurejesha shilingi milioni 116.3. Bernard mwenye umri wa miaka 51 alikuwa akifanya kazi kama mhasibu katika shule hiyo na aliwaambia wazazi walipe pesa cash kisha kuwapatia risiti hizo badala ya kupeleka bank. Bernard Mnyilenda amekutwa na makosa 22 katika kesi hiyo iliyokuwa na mashahidi saba wakiwemo wakaguzi wawili, mmiliki wa shule Mary Mungai pamoja na wazazi wawili waliothibitisha kutoa pesa na kupewa risiti ambazo zilikuwa zimekwisha muda wake. Mahakama ilipompa Mnyilenda nafasi ya kujitetea, alisimama na kuiomba kumpunguzia adhabu kwa sababu yeye ni mtoto pekee wa kiume na familia yake inamtegemea, wakiwemo wazazi wake ambao ni baba yake mwenye umri wa miaka 101 na mama yake mwenye umri wa miaka 85. Lakini hata hivyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa alikataa sababu hiyo na kusema haina ushawishi wowote, na hivyo akamhukumu miaka 76 jela na kutakiwa kurejesha shilingi milioni 116.3 kutokana na kosa hilo la uwizi. Mimi ni Bakari Chijumba.